Pamoja na Alexius Hospital ambao wanapatikana kule Kigamboni. Hao ndio sponsors wetu ambao tumeweza kushirikiana nao kuweza kufanya tukio hili kubwa la kihistoria. Wakati viongozi meza kuu akiwemo Mheshimiwa Waziri, mkurugenzi wa Wasafi pamoja na Madam Christina Shusho na Rose Muhando wanasogea kwa ajili ya zoezi la kukata keki, na shughuli bado inaendelea. Tafadhali usiondoke. Ndo kwanza asubuhi. Na tunajua leo hamna kazi. Shughuli bado inaendelea hapa.
Haya, wameshika wote kwa pamoja. Moja, mbili, tatu. Makofi mengi sana tafadhali. Hiyo ni picha ambayo itakuwa ni ya kumbukumbu kubwa sana. Makofi mengi sana kwao tafadhali. Na nataka niwaambie pamoja na hayo yote, Mheshimiwa Waziri, kuna surprise ya wimbo wa pamoja kati ya dada yetu Christina Shusho na Rose Muhando. Sasa baada ya hilo zoezi hapo utawapelekea kwenye meza kule moja kwa moja. Naomba viongozi wangu mrudi tu kwenye meza kule tafadhali. Nashukuru sana. Wataleta kule kule. Asante sana Mheshimiwa Waziri, asante sana mkurugenzi wa Wasafi. Sasa dada yetu Christina Shusho pamoja na dada yetu Rose Muhando tunaomba mpandishe hapa kwa ajili ya ule wimbo wa pamoja.
Mtumishi wa Mungu hawezi kupiga microphone hivi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamebarikiwa leo? Mungu awabariki wote ambao mnashiriki leo mtoko wa Pasaka. Pasaka ni siku pekee ambayo tunakumbuka kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini Mungu aliwaagiza wana wa Israeli wakati wanasherehekea Pasaka, akawaambia, usiku wa leo mtakuwa mnahamishwa kutoka Israeli. Kwa wakati wa Pasaka tunakumbuka majira ya kuhamishwa, na kila mmoja leo haujatoka tu, bali umekuja kuhamishwa. Haleluya. Kwa hiyo niseme siku ya leo ambapo Christina Shusho na dada yangu Rose Muhando tukiwa tunasherehekea miaka yao ya 20 ya wao kusimama kwenye game ya Injili, kiukweli Mungu awabariki sana. Itoshe kusema kwamba leo Wakristo tumekusanyika na watu ambao si Wakristo. Tuna jambo la kujifunza. Nataka nitoe neno la baraka kwa mkurugenzi wa Wasafi Media, Diamond Platnumz, kwa sababu wako Wakristo wengi ambao wangeweza kufanya hichi kitu ambacho kimefanyika leo hapa, na wana nafasi ya kufanya lakini hawakuweza kufanya. Lakini kijana huyu mwenye upendo, mnyenyekevu, amefanya kitu juu ya Christina Shusho na Rose Muhando, na si kwao tu, amefanya kwenye Injili, na si kwenye Injili tu, amefanya kwa ajili ya kanisa. Kwa hiyo kama Watanzania tuna jambo la kujifunza pia. Binafsi nilitamani siku ya leo iwe ni siku ambayo Tanzania itajifunza kitu kutoka kwa huyu bwana. Kufanya kitu ni moyo. Haleluya. Kwa hiyo Diamond ametufundisha kitu wa Kristo, Kwamba kutoa si mpaka uwe na fedha, kutoa ni moyo, kwa sababu kuna wengi wana nafasi ya kutoa lakini wameshindwa kutoa. Kwa siku hii ya leo ni siku ambayo ni somo, ni sawasawa na yule akida ambaye Yesu alienda Kapernaum kwenye Luka 7, akawa ameenda kuwahubiria watu wengi sana. Alipokuwa akiwahubiria watu wengi, wakamfuata wakuu wa nchi, wakamwambia, Bwana, tunaomba uache kuwaombea watu ukamwombee mtu mmoja ambaye huyu analipenda taifa lake na huwa anajitoa hata ameweza kujenga sinagogi. Kwa hiyo Yesu akawaacha maelfu akaenda kuwahudumia hao watu. Kwa hiyo niseme kwamba Diamond anastahili kupongezwa na anastahili kuombewa. Na kama angekuwepo hapa leo ningetoa, angekuwepo bado ningetoa neno la baraka, ningetaka nimwombee hadharani. Lakini Mungu aseme, nasema tu kwamba imetosha. Mungu awabariki sana. Wakati huu ningetaka nikaribishe watu, kama Diamond ametoa pesa, na sisi leo Yesu tunakumbuka kwamba Yesu aliutoa uhai wake. Nataka na sisi kila ulioko ndani unachukua sadaka kutoa, kwa sababu leo ni siku ya upendo. Tunamkumbuka Yesu Kristo aliutoa uhai wake hata akafa kwa ajili ya kila mtu. Kwa hatutoi tu kwamba tunatoa sadaka hii, nitaiombea pia itaenda kufanya kitu kwa Christina Shusho pamoja na Rose Muhando. Haleluya. Kwa kila mmoja ndani nitatamani usiku wa leo, hii ni ibada kamili. Nitatamani ushike sadaka ulionayo, uje nayo hapa mbele, utaiweka hapa, nitaibariki, alafu hii sadaka itaenda kwa Christina Shusho na Rose Muhando. Kwa hiyo kama unawapenda, uweze ukasema unapenda alafu hautoi. Yesu alipoupenda ulimwengu aliutoa uhai wake. Kwa kila mmoja hapa, shika sadaka ulionayo, kimbia mbele, uje uweke mahali hapa. Kama unampenda mtu lazima utoe. Haleluya. Kwa kama uko hapo unasema unampenda Christina Shusho, unampenda Rose Muhando, nataka tushike sadaka ya kusindikiza ibada hii. Huu sio mkesha wa kawaida, hii ni ibada. Haleluya. Kwa karibuni wote, tutaweka hapa mbele.